Family. Yeah.
Kwa imani naamini Yesu Kristo yuko hai. Pokea dhabihu, pokea Mungu wangu, reçois mes sacrifices.
Tumesema hiyo nyoka iko wapi? Tulikuwa tunataka usaidizi wa maji. Unajua mahali hapo hivi karibu town? Maji ya gari, hii gari yetu imekwamia hapa. Ah, hii maji ni chafu.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa hii ni mambo gani? Hello. Okay, nifanye nini na nini na nini? Nifungue. Okay. Inatoa moshi ya white. Ukikanyaga drive, ukikanyaga nini, mafuta inatoa moshi ya white. Okay. Nifungue, niache i cool for 30 minutes. Alafu nifungue radiator. Alafu niongeze maji. Yes. Okay, Lagat. Tutatoa wapi maji?
Iko pale kwa mtoni.
Sasa hey,
Kuna mtoni. So, shida ni kitu ya kuchota.
Tutachota na nini haki? Hata tu kubeba kibuyu. Unajua mimi sikuwa najua tutapatana na mashida kama hizi.
Unaona huku tutaokota? Hauwezi kosa hapa kibuyu. Unakuanga na?
Juu mechanic ananiambia tu nini? Tuifungue, tuiache ipoe kabisa. Kabisa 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 gari.
So ni kitu 40 minutes.
30 minutes. Tuiache for 30 minutes. Ikipoa kabisa tufungue hiyo nini? Unaona hapo pa radiator? Panawekangwa maji. Tuweke maji baridi. Alafu tugurumishe. So hiyo itamaliza nini?
Hiyo moshi.
Hiyo moshi ya white yenye inatoka. Juu ijaleta kitu yote kwa dashboard. Unaona ni kitu tu ime nini?
Na moshi tena imetokea kwa exhaust.
Moshi inatokea kwa exhaust. So ni kumaanisha ni kitu iko.
Shida ni
Sasa tutatoa wapi kibuyu huku? Na huku hakuna watu.
Huku hakuna manyumba.
Ama tusimamishe gari tuone kama kuna gari itasimama iko na kibuyu.
Na unajua zenye zitapatikana huku ni za.
Hebu nisimamishe huyu. Acha nione kama huyu atani.
Lori ndio inaweza saidia hapa hivi.
Lori tu. Wacha ni time lori ikipita hapa. Kwanza wakituona ndio wanakimbia kabisa hawa. Mungu atusaidie tu. Siangaliange kama utapata kibuyu huko. We. Kimungu, hii ni mambo gani? Kuna mtu anakuja na motorbike pale chini. Sijui kama hey. Huyo hata hizi. Hapa kupata mtu anasimama ni ngumu sana. Sasa unajua utu tuvibuyu tunapata hapa ni tudogo. Twingi kama 10. Ama huko kwa mtoni kuna mtu. Bibi anaweza kuwa. Twende huko chini tuangalie kama kuna mtu.
Kuna Faith na Prophet.
Haya, wacha tuangalie kama tuteremke huko chini tuone hizi ni mashida gani yake Mungu. Unajua isipokuwa ni nyinyi mmeniambia inatoa moshi, mimi sikuwa nimeshajua. Hizi lori zinaweza simama. Yenye inapanda hivi. Sasa shida penye tuko hata hakuna kijiji. Hata ni bahati ni mchana. Na si tuangalie ile gari. Tuende tuangalie ile gari. Na unaona maji ndio ile?
Maji kwa hapa.
Ah, hapa kuna maji.
Shida ni machupa. Unajua hizo zote zimetoka hizi machupa.
Hizi ni za watu tu wanakujanga huku kunini, kujibamba.
Na gari inahitaji kama lita ngapi?
Ah, lita 5 iko sawa.
Hizi machupa ni ya nini? Na pia kuna kwanga na nini wengine wanapanga laini hapa. Monkeys fulani.
Oh.
Na wanakunywa. Kuwapea maji wananini. Kuna ile chupa kubwa.
Sasa tungepatana na hiyo chupa kubwa. Kuna nini tu? Hizi ni masukuma. Tobacco.
Hiyo kuna kitu tunaweza panda kwa msitu, hakuna kitu tunakula.
Oh, hii itakulwa. Hii ni tobacco?
Tobacco. Hakuna kitu tunakula.
Ama tu maji iko. Maji iko. Maji hapa mtoni iko. Shida ni kibuyu. Mzito ni aje? Unaweza kuwa na chupa ama kibuyu? Kibuyu. Tuko na gari imekwama pale. Ndio tunajaribu kuangalia angalia kama tutapata kibuyu. Sasa hiyo haka ni kadogo guy. Ama tubahatishe na huku mbele. Sawa, acha tubahatishe na huku mbele. Sasa huyu
Angalia the other side.
we. Lagat. Pale tutapata. Tuende pale.
Na ule pia kuwe naye anatembea na kibuyu.
Anaweza kuwa unajua kuna watu wachangi vitu. Hii tutaenda. Wacha nikwambie. Hii tu ni shetani tu ameingilia hii kazi. Hataki tuende huko. Ama tunaweza kuwa tuko na faith hapo na kuna mashetani. Tunaweza kuwa tuko na faith hapo na
Sasa tuende nyumbani.
Nyumbani nayo tutaenda. Hiyo huko tutaenda.
I wish kuna venye tungeenda bila yeye kabisa tuende nyumbani. Shida brother Dela alisema lazima tuende.
Si alisema lazima aende. Lakini juu yeye ndio anajua mahali walipanda hizo vitu. Yeye atupeleke. Imagine tutaenda. Si tumebakisha kilomita kadhaa.
Yeah. Kama one something.
Kila kitu one something kilometers, eh? Na venye tumekuja mbio. Huyu hawezi kosa, huyu.
Kuna mtu anatupa kitu ya 5 liter.
Ai, aje.
Na mimi nimezoeanga kubeba kibuyu. Na leo nikasema
Kwani mkubeba kibuyu na mkienda huko mpewe maziwa mtabeba nani?
si huko kuna vibuyu. Mimi nimefikiria kuna vibuyu.
Unajua hii mti kupanda kwa nyumba kwa kamba kuna kamba ya sasa upande mahali imetengeneza landscape vizuri.
Eh. Aha.
Inatokea tu.
Oi. Eh. Huyo mzee angetusaidia. Unajua sasa si kila mtu ataenda hapo kuongea na yeye.
Unaenda. Unaona?
Eh.
Kwanza wataona kamba. Niliona nyoka.
Lakini kuambie nuksi zimeanzia tu hapo kwa nani? Kwa hao makarao. Hapo tu ndio manuksi zimeanzia. Juu venye tu ametusimamisha. Tungoje hapo. Jesse.
Ndio amenipata na
Twende. Unajua tunataka kibuyu na maji. Ama tu kibuyu imetosha.
ile maji ni chafu.
Hiyo hapo.
Umeona? Ile maji sisi kuna mchanga. Na mchanga.
Mungu atusaidie tu. Na huku hakuna maji hapa.
Huku inaonekana ile pia.
Huku ni kudry. Lakini kulikuwanga na maji. Wacha niwaombe. Habari zenu? Tunaomba usaidizi kidogo. Kibuyu na maji hivi. Kama tunaweza pata. Gari yetu iko pale.
Sawa baba, wacha nishughulike kidogo.
Imeanza kutoa moshi moshi.
Niliona ilitolea hapo.
Sasa hey, venye tunaona tuitoe tunini, tungoje ipoe, tuiweke maji.
Uko na kibuyu kweli?
Nataka kuchukua maji.
Maji. Sijui hapo mtoni sinaona kuna maji.
Oh, ya kuweka maji.
Kwa gari.
Oh, hebu angalia hapo.
I hope hiyo maji itakuwa safi hapo mtoni.
Haina shida.
Inakuwa sawa. Ah, asante. Wacha nini tuweke. Alafu si mko tu hapa? Sawa. Asante. Aya, twende.
Haya. Kai. Sasa utawarudisha.
Si ndio? Wewe ushaingia kwa simu ukasahau tunachelewa.
Kidogo tu. Kadhaa.
Ushasahau hata ukumbuke tunachukua kibuyu ya maji.
Ndio ni za kazi na hakuna mtu amejua mahali kama.
Oh.
Hiyo nao zile.
Kwambia ya mashida ni mingi bana. So guys, this hakuna kumlipa, nimemlipa.
Umemlipa hiyo
Sasa nisaidia tu. Naomba nienda ni nini?
Hii tutaenda kuleta nayo maziwa.
Tunamrudishia chupa.
Aya. Aya, kutoka huko kote.
Si ndio? Si hapa tunaweza geuza gari na turudi.
By the way.
Na tukuje tugeuke na turudi. Yes.
Nashukuru sasa. Please. Sasa si hapa mkivuta.
Hako huko unajua atanipea kibuyu.
Aya. Mimi nilikuwa najua atakupea.
Ushatoka huko Eh?
Maana kuna mambo hapo mingi mingi.
Kuna biashara inaendelea hapo.
Deals ni mingi huko.
Na badili zenye ziko hapo na ni makarao.
Oh.
Hao ni makarao.
Aya. Deals ni mingi huku.
Unajua tukitembea na wewe hivi mtu hawezi sema wewe ni askari mzima. Haki mashida zinafanya watu wana nini?
Hii ni mashida. Hii ni mashida.
Lakini kila kitu kitakuwa vizuri.
Narok 23 kilometers.
Si mbali. Kama tumetoka 48.
Yeah.
23 ni karibu sana. Ndio. Sasa hii imeshapoa, si ndio?
Tumemaliza kama 30 minutes.
Ai.
8 or what?
Hii maji tunachotea hii side.
Pande ingine.
Hii side.
Aha. Haya, tuende mtoni, my friend.
Mbona tukiona? Hapa gari na
No, vibaya sana. Ndio hii ingine inatoa moshi.
ndio ingi, kwani kuna shida na hii mlima?
Si unaona hiyo inatoa moshi, lakini yetu ni moshi mingi.
Hayo ilikuwa mingi.
Eh? Jesse, tuonyeshe mambo venye mambo yalivyo. Vuka ama ugongwe. Tusikie oh, ulifariki. Kulienda aje? Wacha nikwambie. Hii mission inapingwa na shetani kwa njia zote.
Hii inaonekana.
Hii. Mimi sijaiona hivyo. Hii gari nimekuwa nayo miaka yote na mimi sijaiona shida kama hiyo. Shida ya kishenzi. Shida ya upuzi. Lakini kitu mzuri ni hiyo nini itoki kwa engine.
Yeah, hiyo si ingi.
Ni ya kula mambo tu ya exhaust. Sio ni kitu kidogo sana. We, alafu tuche.
Huku unajua hatujui huku. Nini, unajua nini unafaa kujua huko? Unajua
Eh.
nyoka.
We, ati nyoka.
Si ndio? Narok unafaa kujichunga na nyoka. It's very dangerous. Yaani hebu tuone vile tutaingia kwa hiyo nyoka nayo hapa nayo hiyo si.
Mimi sasa kama kuna kitu naogopa.
Unafaa kujichunga na nyoka huku.
We.
Si kama area ya Kiambu, area baridi hakunanga.
Huku joto iko na nyoka iko.
Hii mtoto tunaingia na watu kwa
Ile side ndio nimeona best ama
Pande ile ndio kuna maji.
Unajua ile kijana alisema muingie na ile side. Lakini ile side wapi ndio tunaingia na ile kwangu mimi. Karibu kuangalia.
Hiyo side ndio mimi naona mchana.
Gani?
The other side.
Ah.
Huku hapana. Huku utaingilia wala.
Maybe this way.
The other side.
Ayeye, maji yenyewe ni chafu.
Oh.
Ai.
The other side. Kuingilia the other.
Shida si hivyo. Hii maji ni chafu.
Chafu hadi iko na mchanga. Ni watu pale. Ndio.
Tutafute mahali penyewe maji si chafu.
Ili watu wanakuwa
Hey, hey.
Tuende side nyingine.
Ni pande gani iko na maji safi? Twende pande hii.
Hiyo side.
Eh, hii side unaona venyewe maji ni chafu. We. Ako hata katoi moshi. Shetani ashindwe. Hiyo ni gari ya Mungu wangu. Prophetess aki atuombee. Atuombee tu sababu hii ni kusumbuka, tunasumbuka hivi. Kuna njia?
Hapa ni
Aki
Kai. Ile side, ile side ndio inapita. Hata ule mzee alituambia mkipata mtupu muangalie.
tupitie pale basi. Sasa shida ni moja. Hatujui hiyo njia iko wapi. Alafu sasa venye nimeona hiyo maji inakaa brown. Sasa hii gari ishapoa.
Ile maji iko nayo iko na mchanga.
Sasa hii gari ishapoa kabisa.
Nimetumia. Lazima tuombe.
Na manze, inabidi tuombe sana.
Lazima tuombe.
Mungu atusaidie tu. Tumenya sema hiyo nyoka iko wapi? We. Next time Tusahau kubeba vitu kama maji. Na unachukua vijiti, unajua unanishtua.
Ni
We, hii ni dhafai.
mimi baba.
Mimi ikinidunga hii. Fanya hivi, tafuta mtu wa motorbike tumtume maji.
Sifai ni
Kwa tauni yote yenye iko karibu hapa.
Sasa Elokulet ama Ndulele.
Juu sasa
Ama hizi magari za matatu sio hapo mtu akipanda ni sinimba. Hebu tuende tuangalie.
Tuende tu tuangalie. Juu sasa hapa ukipita utakufa tu.
Hiyo mati haiwezi simama hapa.
Mat.
Inaweza.
Hizo zinakuja mbio.
Inasimama. Shida ni kufikia hiyo maji.
Ah, si unaenda tu kwa hoteli unachotewa. Ah, si unaenda hapo unamwambia nichotee maji.
Hawa wanaelewa mambo na magari. Ama unaona lori kubwa unajua wanakuwa na maji kwa hiyo nini?
Wanakuwa na maji eh?
Na maji. Ulikuwa na hiyo njia ya Naivasha ungekuwa umepata maji sawa. Huku ni porini sasa.
We.
Ile maji haingekuingia.
Eh?
Iko na nini?
Hii yenye iko na mchaka. Hii maji iko na nini hivyo haiwezi tusaidia. We. Safari tulikuwa tufike saa 4. Tutafika saa 7. Na venye tumekuja vizuri. Mimi nasimamisha gari yote hapa. Acha nisimamishe huyu mtu wa nduthi. We. Acha nione. Mzito. Habari yako? Tulikuwa tunataka usaidizi wa maji. Unajua mahali hapo hivi karibu town? Maji ya gari, hii gari yetu imekwamia hapa.
Hapa kuna maji hapa chini.
Ah, hii maji ni chafu. Iko inakaa mchanga yote. Hapa hakuna nini?
Iko hapa.
Iko. Lagat. Siende na huyu. Enda na huyu na ukuja na motorbike eh. Uende akunini hiyo. Kuja niku mbebe umfikisha hapo hivyo. Sasa upate kafea ununue tu nini uchukue maji urudi na nduthi.
Sawa. Haya.
Si ndio? Ndio tumalize shughuli vizuri. Yes. So guys, tumeshughulikia mambo ya maji. As you can see, gari yetu tukigurumisha, ukikanyaga mafuta inatoa nini? Inatoa moshi ya white. So we have to solve this matter once and for all. So Officer Lagat ndo ameendea maji. We must go and accomplish this mission. Lazima, lazima tu. So tungoje tuone venye mambo itakuwa.
Hapo ni dakika tu kidogo, alafu akuwa akirudi. I know the devil is not happy of what we are going to do, but by the end of the day we are going to accomplish the mission. So we love you. We are going to be updating you on what is happening, na muendelee tu kutuombea because this mission is not as we thought. Si kitu rahisi, ni kitu ingine imekuwa very complicated. So tungoje maji kuje, we see whether itaguruma.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.